Let's take you to our weekly segment, and that is The Next Frontier. Today we are focusing on exotic grass farming. You might want to know what is all about this. Philip Keitany has that report.
In 2006-2007, a biting drought swept through the plains of Kajiado County and in its wake left massive losses to local farmers as thousands of their livestock died in droves. One such farmer is Philip Mokinyo from the larger pastoral community, which is known to keep large herds of livestock. Mokinyo tells me the drought ravaged the region. He and many others watched helplessly as thousands of their animals dropped dead day by day.
Hapo mwanzo tulipo kabla tujapata mafunzo zetu, sasa tulikuwa tunalisha tu, tukitoka kwa boma tunaelekea upande ya chini, kesho tunaelekea juu, kesho kutwa upande hii, upande hii, tunazunguka, kuna pali tuna reserve, tunakanyanga kiwanja yoyote, na wakati njaa inapotoka ni sisi ndio wa kwanza kusafiri, sababu ulikanyanga mahali yote katika kiwanja.
To cushion the remaining animals from imminent death, some farmers and their emaciated animals fled to Nairobi County and Ukambani, while others crossed over to Tanzania in search of pasture. But even then, hundreds of animals continued to die on the way.
Tunaenda mahali zingine kutafuta nyasi, na hiyo tumeona haina faida kwetu, sababu tukienda mahali zingine kutafuta nyasi, ng'ombe zinaisha njiani tukienda, sababu hawajazoea kuhamahama.
Today, the farmers, like many others from Lodokilani location in Kajiado County, are much wiser thanks to a training program offered by Southeastern Kenya University SEKU, which is based in Kitui County. The livestock farmers have been equipped with skills to regenerate indigenous grass as well as grow new varieties of grass. In addition, the university's School of Agriculture has trained them on paddocking and how to make hay and store fodder for future use. The end result is that there is enough fodder for the animals and farmers do not have to migrate in search of pasture.
Wakati kiangazi ilipokuja, mimi sikupata shida ya kutoka toka, sababu wakati shida inatoka nafungua sehemu nyingine. Sasa shida ile kubwa ni fencing ya miba, kwa hivyo inaenda inadidimia, inaisha. Lakini tuliona kwamba ile kutoa sehemu ya pale na pale kwa ng'ombe, utaishi hapa, utatoka, na niliona ni faida kubwa sana. Sasa hapa katika hii shamba tulifundishwa vile ya kukeep majani na tuliona ni faida kwetu. Tukaletewa mbegu kama sasa vile hizi tumeona, although zimechelewa kwa shauri ya mvua sasa, lakini tumeona imeanza kutoka na tunaona inapenda mchanga wa hapa na haina tofauti kubwa na zile majani tuko naye, lakini tunaona bado hizi ni chache katika ranchi yetu, na tumeona ni faida. Nimetoa sehemu ya kufanya mazoezi naye ndio tupate kuchukua hizi mbegu kupanda kwa sehemu ambayo haina majani. Kwa shamba langu ni ngumu sana kuona pahali hakuna majani.
In his 800-acre piece of land, Mokinyo has carved out and divided it into 4 paddocks, locally referred to as Olopoloi. Each paddock is 50 acres. Here the farmer keeps 25 cows and 120 goats. Unlike in the past, he has also appreciated the idea of keeping a small herd to maximize on the profits.
Katika ile masomo tunapewa, tunafundishwa kama sasa Wamasai wengi wanatumia overgrazing. Ng'ombe inapiga mahali mpaka unakuta kweli imekuwa hakuna. Lakini katika hizi masomo ukipewa limit ya ile eka uko nazo za katika shamba yako inatosha ng'ombe kadhaa, vumilia na hizo ng'ombe kadhaa na hapo utafaulu. Lakini ukiweka overgrazing ni miezi chache na unaanza kutoka nje na kutafuta mahali utaenda. Kwa hivyo kuna na faida kwetu.
Kupunguza kuweka ng'ombe idadi ya eka zile uko nazo.
He says that the animals spend 3 months in one paddock before he moves them to the next. By the time is that the final Olopoloi, healthy molds of grass, have regenerated in the first one. His wife Esther Tataya says she has noted improved milk production, saying the introduction of exotic grass varieties are the animals' favorites.
Kwa ng'ombe zetu hii mnaona kwa hii area ya kiwanja ya Philip inaenda muda sana kama bado haijakonda. Hata wakienda mbali kunywa maji zinaonekana zinatoka kwa kiwanja ya Philip. Sababu sisi tumeshika mambo ya ufugaji wa nyasi. Naye ng'ombe zimekuwa na afya, hata wanaweza kutembea mwaka mzima haijapata njaa.
At first, they say the idea of growing grass for animals sounded odd for the pastoral community. Some laughed it off. Judah Lontasati, another livestock farmer, says he decided to give it a shot after witnessing tens of his animals decimated by the drought.
Wakati walipokuja kunieleza kwamba unaweza kuza mbegu au unaweza panda nyasi, ni kitu ilikuwa geni kwangu. Kwa maana mimi nilikuwa naona nyasi ni kitu tofauti ambayo haiwezi pandwa na binadamu. Wakati walipokuja hapa, mimi nikakubali, nikadonate hii mahali. Mimi nilikuwa ninalima mboga pale, lakini waliponieleza nikaona ni kitu ambayo inaweza kunisaidia. Na kweli imenisaidia kwa sababu kupitia hiyo kiangazi kuna sehemu nyingi nyasi ilipotea.
He dedicated 1 acre of his 300 acre to try the new grass varieties. To his pleasant surprise, they did very well, and the grass was instantly liked by his cattle. According to Professor Mary Mburu, who teaches in the School of Agriculture at Seku, who has been involved in training the farmers, says the availability of grass is central to rangelands because 70% of the livestock are in arid and semi-arid areas.
One of the challenges is that there has been overgrazing, and the grass, these types of grass that were indigenous here are no longer here. So the objective was to reintroduce the same grass that have been growing in this environment, and they are similar, they are the very same ones that we also grow in Seku.
She says the farmers are training on how to reintroduce local grasses once depleted and in addition, grow new exotic varieties. Philip Keitany for The Next Frontier.